Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Dr. Khalid Mohamed, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Gertrude Mongella, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kutoka pande zote mbili za Muungano, Tanzania Bara na Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Mildred Mahenge, mkuu wa mkoa wetu wa Dodoma, Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa viongozi wa dini, watoa mada, wanahabari, wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka hapa Dodoma, wanahabari, wasanii wetu, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu hizo, kwanza napenda niungane na walionitangulia kusema hapa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo katika kongamano la miaka 57 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Maana sisi sote tunatambua kwamba muungano ni moja ya tunu muhimu sana za taifa letu. Lakini kwa namna ya pekee tunapokutana asubuhi ya leo, napenda kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na balaa kubwa lililokuwa huko baharini, na sasa tuko salama. Hilo jamaa hilo lililokuwa linatanda huko ili lituharibie nyumba limepotea kabisa. Tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kabla sijaendelea, nawaomba sana viongozi wetu wa dini na wananchi wote wa Tanzania kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, tuendelee kwa amani na salama na kutuepusha na majanga ya aina yoyote. Nawashukuru pia Watanzania ambao walisikia mahubiri ya viongozi wetu wa dini wakapiga magoti kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hicho kimbunga. Ndugu washiriki, napenda pia niwashukuru wote kwa kufika kwenu kwa wingi kushiriki katika kongamano hili, na ni dhahiri kuwa mmeupa muungano wetu kipaumbele cha juu kama inavyopaswa. Asanteni sana. Kama ilivyoelezwa na wazungumzaji waliotangulia, tarehe 26 Aprili mwaka 1964 Jamhuri ya Tanganyika chini ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nafurahi nimemwona kijana wake hapa ndani leo. Naomba usimame wa kuona. Asante sana. Lakini pia Jamhuri ya Zanzibar chini ya hayati Sheikh Abeid Amani Karume ziliingia mkataba wa kuunganisha nchi hizi mbili huru kuwa nchi moja inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni tunu na urithi mkubwa wa taifa letu, na hivyo hatuna budi kuendelea kuulinda, kuuenzi pamoja na kuelimisha umma kuhusu siku hii muhimu katika historia ya taifa letu Kisiasa katika pande zote mbili za Muungano. Ndugu washiriki, imekuwa ni utamaduni wetu kuadhimisha sherehe za Muungano kitaifa kwa gwaride maalum na burudani katika uwanja mahususi, aidha hapa bara au kule visiwani. Lakini kwa mwaka huu, kutokana na tukio la hivi karibuni ambapo nchi yetu iliondokewa na mmoja wa mashujaa wake, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa kiongozi mkuu wa taifa letu, tuliamua kwamba badala ya sherehe tuadhimishe muungano wetu adhimu kwa kuwa na kongamano hili. Kwa heshima na taadhima, nawaomba tena wote tusimame kwa dakika moja tumkumbuke kiongozi wetu. Roho ya marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipate rehema kwa Mungu na kupumzika kwa amani. Asanteni, mketi. Ndugu washiriki, kwa busara za mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya kufanya uamuzi kwamba mwaka huu tuadhimishe muungano wetu kwa kufanya kongamano, ameagiza kwamba fedha ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya sherehe za muungano mwaka huu basi zitagawanywa kwenda pande zote mbili za muungano, na kila upande utaamua namna ya kutumia hizo fedha kwa shughuli za maendeleo. Tunamshukuru sana kiongozi wetu mkuu kwa maono hayo. Ndugu washiriki, mtakubaliana na mimi kuwa tangu kuasisiwa kwake muungano wetu umeendelea kuwa na mafanikio makubwa katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii, na umeendelea kuwa kati ya vielelezo vikuu vya umoja, udugu na utaifa wetu kama Watanzania. Muungano huu ni wa watu.
Nachukua nafasi ya kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za makusudi kwa kuweza kuheshimisha muungano huu. Ikiwa jana ni siku ya muungano, aliweza kutoa fedha za sherehe ya muungano na kuzigawa kwa nchi mbili hizi. Kwa hiyo ninampongeza sana na ametutia moyo, ameonesha kweli ana nia ya kwenda kuusaidia muungano huu.